Eba, niko na Abduli hapa midfield. Muongo muongo midfield. Mambo yangu tena mimi napendaga mafundi. Mimi nina maradhi na mafundi, nina maradhi, yani naumwa mimi nikionaga mafundi mpaka nakuwaga natetemeka hivi. Mimi napendaga vitu vitamu. Sweet, yani hao wanaitwa, kuna sukari na sweet. Sweet, yani sweet. Sweet ni ile ambayo unapokula tende unaoisikia ile sio sukari. Au ile unaokula ndizi, ile ndizi ukila si kama kuna utamu utamu, ile sio sukari ile. Ile inaitwa sweet. Kwa hiyo hawa ni zaidi ya sukari maana yake. Yani hiyo ni watamu watamu.
Washaanza bwali ya sasa, cheza vizuri kabisa Abdul Seleman Sopu amepiga kitu sop sop pale, half man half iron. Joash Onyango weka pasi kiasi sasa, Sopu Abdul Seleman. Offside ya pili hapana. Sasa Patrick Sopu na Onyango, Sopu na Onyango. Onyango amefukuza na amempata Sopu. Sopu huyo, Sopu anapiga vitu sop sop. Sopu amechezwa foul. Rafael Kambi, refa anasema weka free kick. Huyu ni mchezaji wa kimataifa wa Tanzania.
Abduli, mechi na Benini. Mechi na Benini uwanja wa Taifa. Kawaida nimecheza mpira ujue Abduli, mwenyewe mpira nimecheza. Sisi tunaokaga sana nje, unapata ubaridi. Unapata ubaridi. Kwa hiyo hata ukiingia unakuwa ile at least uingie na dakika 20 na dakika 30 mechi haijaisha. Lakini Abduli, mechi na Benini umeingia na dakika 5. Dakika 5 kwa sisi watu wa Majungu, watu wa Mizengwe, dakika 5 ni mbona cheka? Dakika 5 ni kwamba na yeye aweke historia alicheza. Lakini unapoingia dakika 5, dakika 5 amewazidi watu wanaocheza dakika 90. 5 minutes. Je, angepewa 30? Abduli, dakika 5 tu. Lakini umefanya jambo kubwa kuliko wengi ambao walikuwa muda mrefu. Ili shuti ulilolipiga, kulikuwa hakuna mtu ambaye ameingia kwenye shimo au uliamua liwalo liwe, au lilikuwa tayari ipo kwenye plani yako kwamba mpira mimi nakandamiza.
Na ile ilikuwa kwenye plani kwa sababu nimekaa nje, nilikuwa naangalia mchezo, nikaona jinsi gani wenzetu wanavyozuia, yani kupita pale kupiga pasi za karibu ili kupita pale ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo maana nikaingia na plani nyingine tofauti, kilichonifanya nipige shuti moja kwa moja golini.
Mchezo ulikuwa unauangalia. Kwani nyinyi mkifika kwenye benchi kwa mfano, na nyinyi mnakuwa mnasoma mchezo au pale kwenye benchi kuna maelekezo mengine huwa mnapewa na mwalimu
Na sisi kama wachezaji lazima tusome mchezo, kuna maelekezo hiyo nje ya kocha binafsi.
binafsi? Sasa hiyo nje ya kocha. Kwa hiyo kuna vitu unakuwa unaviona pale kwenye benchi. Kwa hiyo mimi nikipata nafasi hapa nitaenda kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini si mwalimu naye akupa maelekezo yake.
Ya, mwalimu kuna maelekezo yake na mchezaji binafsi ukikaa nje lazima uangalie mchezo.
Okay.
Yeah.
Hiyo ndio falsafa yenu ya mpira.
Ndio falsafa ya mpira.
Sio pale mnakaa tu mnakaa tu, hapana.
Hapana.
Okay. Kwa hiyo ulishaangalia hizo weaknesses zilizokuwepo.
Yeah, niliangalia.
Na ni kweli ukiangalia kwenye hii mechi ya Taifa Stars na Benini, watu wanaopiga nje, yani mashuti ya kupigwa nje mengi yalikuwa hamna. Na ulipiga vipi? Kipa ulimuona amesogea au imekuwaje?
Ya, kipa alisogea mbele kidogo na ndio maana
Nyinyi mnaonaje? Yaani mnaonaje kama kipa? Yaani wao sababu wewe una dribble. Unajuaje kama kipa kasogea? Unajuaje?
yaani nikipokea mpira tu lazima nimwangalie kipa yupo wapi na mimi niangalie ni
Kwa hiyo touch yako ya kwanza umeona kipa yule amesogea. Kwa hiyo unaona mlia timing.
Baba hongera, maana lile shuti ulolipiga wewe, mimi kuna mtu nilikuwa nimekaa naye karibu na nilimtia teke. Akiabuka nakwambia. Yaani ile shuti ulipiga na mimi nimemtia mtu teke huko. Afu mimi nakula mti babu. Vipi Benini? Kwa maisha yako ushafika Benini?
Benin ni mara ya kwanza tumefika.
Mara ya kwanza?
Yeah.
Haujafika Benini wewe?
Sijawahi kufika.
Kukoje Benini? Maana na wewe umetembea tembea, mashallah, yani umri wako mdogo lakini nchi unatembea kidogo umetembea ndugu yangu.
Yeah.
Na hakika watu wengi umewazidi kwenye mpira wa kutembea. Benini kukoje? Yani Benini kulivyo, nchi yao, yani jinsi ulivyoingia, yani kukoje? Yani
Benini kupo vizuri, yani kumetulia. Tembea mtaani na mazingira yako vizuri. Yeah.
mtu wa wapi wewe?
Mimi mtu wa Kilwa.
Kilwa. Kusini. Kilwa ziko ngapi? Kilwa Kivinje, Kilwa Masoko, ziko ngapi Kilwa?
Kilwa kuna Kilwa Kivinje, Kilwa Masoko, Kilwa Kisiwani.
Kuna Kilwa Kisiwani. Wewe Kilwa wapi?
Kilwa Kivinje, la Kivinje pale navuka kuna kisiwa kinaitwa Songo Songo. Ndo kwa wazazi wangu huko.
Songo Songo hilo jina sio geni. Au kwa ajili ya gesi. Songo Songo sio wanapotoa gesi.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye gesi no home.
Ndo nyumbani kwa wazazi.
Ushawahi kwenda hivi karibuni? Maana najua kama huko ndo home, lakini unaweza kukuta yani hujawahi kwenda hata siku moja hivi.
Yeah, nilienda ligi ilivyoisha nilienda.
Ulienda?
Yeah.
Ile gesi iko baharini au iko wapi?
Yeah, gesi ipo baharini, wage inachimbwa.
Ushawahi kuona hiyo mitambo yao ni na nini, ushawahi kuiona?
Yeah, nishawahi kuiona.
Kwa hiyo kijiji chenu maana kimechangamka.
Imechangamka.
Wazungu nini wa kumwaga.
Wazungu wapo.
Naelekea sasa Kilwa Songo Songo. Mbagala mabasi yapo pale.
Yeah, yapo.
Mpaka Kilwa Kivinje.
Kilwa Kivinje.
Mnavuka.
Navuka na boti.
Sababu si kisiwani. Kwa wewe samaki uli huku, yani samaki, yani wewe nyama ndo unavurugika, sio samaki. Maana watu wa visiwani ni kikubwa, kisiwa kikubwa
Ya kikubwa lakini sio hivyo, ni cha kawaida.
cha kawaida.
Sio kikubwa sana.
Magari nini hapo?
Magari yapo lakini yani kisiwa malori hamna.
Lakini malori hamna. Sasa mizigo inabebwaje huko?
Yani kisiwa ni
Yaani mzigo na kutoa nyumba hii kwenda nyumba nyingine.
hakuna kuaga na gari ndogo za kubeba mizigo lakini sio malori.
Kuna kivuko kikubwa au meli kubwa?
Ni boti.
Boti.
Yeah.
Ni kuna distance kubwa.
Ya, ni umbali.
Kuna yapo Kivinje umbali yeye.
Ya, ni sali moja, moja na nusu.
Hey. Mpo wangapi home?
Sisi po sita.
6. Wewe wangapi?
Mi wanne.
4. Masista au mabro juu?
Ameanza bro, kaja sister, kaja sister, nikaja mimi.
Okay. Lakini kipaji kwenye familia ni peke yako.
No, kipaji sio peke yangu, kuna mdogo wangu anacheza mpira pia, kakaangu pia alikuwa anacheza pia, hata mzee wangu alikuwa anacheza pia mpira.
Nani mwingine? Wewe mfereji huo. Mfereji. Kwa hiyo sio wewe mfereji. Kwa hiyo mzee ndo kaanza.
Mzee ndo alianza ya.
Mdogo wako anza wapi?
Nani?
Mdogo wako anza wapi? Anacheza wapi?
Mdogo wangu yupo huko huko kisiwani huko.
Goalkeeper Mbisa anafanya vitu vyake pale. Patrick Victor Apan, good pass. Abdul Suleiman Sopu kwenye pressure. Sopu anaambia wakili msomi, kama ni wakili nenda mahakamani, hapa ni boli boli. Patrick Apan anaokea tena Hans Masud. Sopu tena na boli. Patrick Apan, Apan Patrick Patrick Yapan anakiwa Sopu. Ukisikia kitu mafuta mafuta ndo hicho. Alitengewa na setting. Sopu akatandika mkwaju ambao umetambaa kama nyoka mwenye sumu kali. Yuko pale Musa Said Tenja Albano, Abdul Sopu, Abdul Hamis Selemani Sopu, long range shooting kutoka kwa Abdul Sopu.
Kwa hiyo bwana, kumbe mfereji huo ni mfereji, sio kwamba eti umebahatisha. Kwa hiyo hujabahatisha. Kwa hiyo kumbe mpira huu tunaona wenye vipaji, maana wapo ambao bidii na wapo yaani kama kipaji.
Sijabahatisha.
Kwa hiyo vipaji vingi vinakuwa ni mfereji.
Ndio.
Dogo anacheza wapi? Maana ukisema hapa mimi ninavyojua watu tayari huko songo songo huko watu sasa macho yatawatoka. Yuko bado yuko kisiwani.
Ya, bado upo kisiwani, anacheza tu huko huko.
Fundi position gani anacheza?
Anajua anacheza winga, anatumia left.
Ha? Pale kisiwani pale ili lakini hapana, ili swali nikikwambia ili utakuja kugombana na watu. Sababu najua kuna washikaji zangu kibao wanatamba, yani kuna maneno yuko ligi kuu sio? Au sio bwana?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikikwambia utaje watu watatu hapa, wale wawili itakuwa mizengwe. Nitajie mechi ambayo uliteseka. Hiyo mechi yani ilikuwa ngumu hatari. Kila binadamu ana tukio lake ambalo hawezi kulisahau kwenye maisha mwake. Mechi ambayo wewe hautaisahau.
Mechi ambayo sitoisahau ni mechi tulicheza na Simba, ilikuwa Mtwara, ni Ndanda na Simba.
Simba
Na Ndanda.
na Ndanda.
Yeah.
Ngapi ngapi mechi iliisha hiyo?
Mechi ilisha bila bila.
Bila bila. Ilichafuka.
Ilichafuka.
Msimu gani?
Msimu kiacha msimu wa mwaka jana ule uliopita.
Okay. Ile Ndanda Kinangasa.
Ngasa kuwepo.
Wewe Coast una misimu mingapi?
Huu msimu wangu wa pili Coast.
Msimu wako wa pili. Maisha vipi?
Maisha ni mazuri.
Tanga kuna mitihani ya wanawake. Tanga hata wenyewe wanasema ndo mwanaifua anakwambia mapenzi alipozaliwa. Vipi kwenye swala hilo? Una wewe si binadamu kama kawaida, binadamu tu. Maana kuna vitu vingine unaweza kusema ufanyi. Maana yake ukisema mambo hayo ufanyi, maana yake ni kwamba tutapata wasiwasi. Vipi kwenye swala hilo? Au wewe ushaoa kama Bushe?
Mimi sijaoa bado.
Bushe kaoa, Bushe kaoa, Bushe. Na leo nitamsema shemeji yangu kidogo apunguze. Labda watu hawamwambiaji. Lakini kwenye swala hilo unaponyeka.
Ya, naponyeka. Kwa sababu
Amani muda wote upo kambini tu.
ya muda wote nipo kambini.
Najua watu wa mpira nyinyi mnakaa sana makambini. Mechi ya Simba ya Uwanja wa Taifa kuna tukio lilitokea.
Anatumia usinia wake au uandamizi kwamba pamoja na kwamba wewe ni kocha mkuu, lakini naweza nikatoa pia ushauri. Anaonyeshwa kadi ya njano, kadi ya pili ya njano, kadi nyekundu. Benedicta ameonyeshwa kadi ya pili ya njano, hatimaye red card kuweka kumbukumbu sawa. Alionyeshwa kadi ya njano ya kwanza dakika ya 17 ya mchezo, kipindi cha kwanza. Hii ni second yellow card. Alidelay mchezo ule kizembe kabisa. Hii ni kadi ya njano ya kujitakia, na alikuwa anajua ana kadi ya pili, ana kadi moja ya njano, hivyo angeenda kuikost timu, na anafanya hivyo. Benedicta Jacob Mwamlangala.
Nyekundu, Coastal Union wako pungufu.
Wakati ile kadi inatokea, wewe ulihamaki vipi? Yaani ameonewa hajaonewa? Alikuwa na ya njano kwanza.
Kwangu mimi ya, alikuwa na njano.
Ya njano ameipata muda si kwenye muda wa dakika 2 hizo hizo. Sawa eh? Mpira umewekwa jamaa, beki anataka kupiga mbele wa Simba, Mkongomani. Yeye kaenda kwa pap. Ameonewa hajaonewa?
Kwangu mimi naona kaonewa kwa sababu mpira alikuwa
Wewe mgonjwa nini wewe? Acheni mambo yenu bwana. Alafu mimi niko na mtu wa maana. Lakini nisikukatishe. Nisikukatishe. Kila mtu apewe haki zake za msingi za kuzungumza.
Ndio.
Ehe, kaonewa kwa sababu
Kwa sababu mpira alikuwa ameusogeza mbele yule beki, kwa hiyo Beni alikuwa anaurudisha nyuma. Katika kurudisha nyuma yule jamaa ndo alikuwa anataka apige, kwa hiyo kama pishana nao.
gani? Hebu kwanza maelezo ya Abduli na ile tukio, hebu kwanza ile tukio na maelezo ya Abduli tuyajumlishe.
Anatumia usinia wake au uandamizi kwamba pamoja na kwamba wewe ni kocha mkuu, lakini naweza nikatoa pia ushauri. Anaonyeshwa kadi ya njano, kadi ya pili ya njano, kadi nyekundu. Benedicta ameonyeshwa kadi ya pili ya njano, hatimaye red card kuweka kumbukumbu sawa. Alionyeshwa kadi ya njano ya kwanza dakika ya 17 ya mchezo, kipindi cha kwanza. Hii ni second yellow card. Alidelay mchezo ule kizembe kabisa. Hii ni kadi ya njano ya kujitakia, na alikuwa anajua ana kadi ya pili, ana kadi moja ya njano, hivyo angeenda kuikosi timu, na anafanya hivyo. Benedicta Jacob Mwamlangala, kadi nyekundu. Coastal Union wako. Goalkeeper Mbisa anafanya vitu vyake pale. Patrick Victor Apan, good pass. Abdul Suleiman Sopu kwenye pressure. Sopu anaambia wakili msomi, kama ni wakili nenda mahakamani.
Wachezaji kwa nini waongo sana?
Sisi sio waongo.
Bushe kaguswa hapa, Bushe kagaragara kama kapigwa risasi. Mpaka dokta kaja. Na mimi nitamuuliza dokta alimtibu wapi?
Henock Inonga amechezewa foul, ambia niache bwana, vipi namna gani? Henock Inonga baada ya kupata bugdha mbele ya Isa Bushe aliushika mpira akavutwa jezi, kaambia vipi bwana, kampa kichwa, kamtia kichwa. Henock Inonga amehamaki kweli kweli. Isa alianza kuvuta, mwamuzi anasema bwana njoo hapo umeme.
Hivi kuongopa vile mnakuwa mnafundishwa au inakuja?
Hatufundishwi, inakuja tu automatic kutokana na tukio lenyewe linavyokuwa.
Una dream kwenda kucheza mpira mbali zaidi?
Naam?
Una dream kwa sababu umri wako bado mdogo. Una dream ya kusogea mbali zaidi?
Ya, na dream ya kucheza mbali zaidi kwa sababu ni umri mdogo na pia na uwezo wa kwenda kucheza huko ambako.
Mipango ipo, lakini maana nyinyi unajua nyinyi huwa mnaongeaga kwenye ma TV hapa, lakini unaweza kukuta una mpango wote unaofanya.
Ya, mipango ipo.
Ipo mipango.
Ya, mipango ipo.
Lile shuti ulilolipiga mechi ya Tanzania na Benin, ulishawahi kuliona baada ya mechi kuisha?
Ya, nililiona.
Je, ushakata ile clip ukiwa, yani ile clip maana ni nzuri, ushakata unaimiliki?
Ya, nayo.
Unayo?
Ya.
Hapo kidogo afadhali. Maana bara nyinyi wauni.
Yaani nyinyi wauni masera. Songo songo kisiwani. Babi mkubwa si wote wapo.
Wazee wote wapo.
Alhamdulillah. Jambo la kheri la kumshukuru Mwenyezi Mungu, sio kila mtu ambaye ana wote wawili. Wazazi wawili mnanisikia hapa. Maana najua lazima muhangaike kuangalia hiki kipindi sababu Abduli, wazazi wawili wana chochote walishaikipata kwa ajili ya mpira, chochote kile, vocha, chochote kile kuhusu kinachohusiana na mtoto wao cha mpira ambacho ukienda songo songo, maana kwa siku nitakwenda kuangalia wazazi wa Abduli, nataka waniambie alitumaga hela ndo tuka ipo hiyo kitu.
Ya, ipo.
Kwa hiyo mpira kidogo fresh.
Fresh, namshukuru Mungu.
Una ujumbe gani kuhusu Azam na miela yao? Mawazo tu yoyote kuhusu miela wanaotoa Azam kuboresha ligi na ligi inavyokwenda, chochote tu kile ambacho wazidi kubwa, sababu Azam wategemea sana wachezaji kutoa maoni yenu, nini wafanye kuhusu miela yao?
Ya, ni kitu kizuri kwa sababu ukiangalia kama timu hizi zetu hizi ndogo ya katika swala la mishahara kwetu ilikuwa ni ngumu katika mambo ya safari, lakini Azam kitu ambacho amekifanya ni kinatusaidia sana katika masuala ya safari na vitu tofauti tofauti pamoja na mishahara. Ni kitu kikubwa kwetu. Kwa hilo naweza kuwashukuru sana na naomba wawe pamoja na sisi ili ligi yetu iweze kufika mbali.
Basi wape hai wazazi, wape hai mabro. Mimi binafsi mshabiki wako, ndio maana nikasema nikienda Tanga wa kwanza Abduli, nilikwambia wewe unapiga shuti kule na mimi nimemtia mtu teke, nimekwambia. Kwa hiyo Abduli, mimi sina maradhi na mafundi. Kwa hiyo bana, Soka Kijiweni kwa leo tumeishi hapa, nilikuwa na mshikaji wangu Abduli hapa. Mtu mmoja anajua sana mpira, halafu unanikera Abduli. Kawaida ya mafundi lazima wawe wakorofi wakorofi, mara jezi moja hivi kaikunja, soksi fupi, mara bukta sio kaishindilia hivi. Yaani lazima awe tofauti. Kwa nini wewe unajua mpira lakini uko velco mpaka uwanjani unajua Abduli uko cool? Maajabu sije kuona mchezaji anajua mpira mawe mkorofi mkorofi kidogo, lakini wewe uko cool. Hii ni asili ndio uko hivyo au
Ya, mimi ndo niko hivyo, ni asili yangu.
hunaga shida na mtu?
Na sinaga shida na mtu.
Yule dogo aloonewa anaitwa nani? Ila Beni kaonewa.
Beni kaonewa.
Bwana kiungo laini hapa. Beni kaonewa. Bwana poa.
Poa.